Bado dabi iko pale pale na bodi ya ligi imethibitisha hilo. Kwa hiyo kwa picha hiyo na taswira hiyo, maana yake mechi iko.
Ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha michezo kinachotoka moja kwa moja kutoka Maskani Safi. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo. Na huwa siko peke yangu studio siku zote, na kuwa na mchambuzi pweza, japo ligi zimesimama na mambo yamekuwa magumu kidogo kwa mchambuzi. Upweza ule ni kama unabebwa na ligi zikiwa zinachezwa. Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Kumekuwa na mambo mengi, na kabla hatujaenda mbali tujikumbushie ambayo yamepitapita ambapo ulikuwa mbali na kamera za Dimba la Michezo. Tumeshuhudia fainali ya Spain pamoja na Portugal ambapo amechukua Portugal.
Spain pamoja na Portugal. Yes.
Mtoto Lamine Yamal alifichwa, kumbe naye kuna maeneo si chochote si lolote.
Kwani alimpicha huyo mjui?
Nuno.
Ha? Nuno ana masiara. Nuno alifanya.
Kwa sababu discussion ilikuwa walisema ni kama Ronaldo asingeng'aa au tuseme Portugal isingeng'aa mbele ya Spain.
Unajua, nimemwona Roberto Martinez, kocha wa timu ya taifa ya Portugal, kama niko sawa sawa. Nilikuwa namwangalia jana wakati game inachezwa. Kuna namna vile ambavyo amebadilisha kikosi cha Portugal. Aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi. Tunamzungumzia huyo bwana mdogo anacheza katika klabu ya PSG. Ukizungumzia nahodha timu ya Manchester United, kuna wachezaji wengi ambao nimewaona. Unaona ni Portugal ambayo ina kizazi cha dhahabu, kizazi ambacho kina nafasi kubwa sana kuendelea kufanya vizuri. Na ukiangalia hata katika ule mchezo ni game ambayo ilibalance. Nilipenda aina ya timu zilizokuwepo, timu ambazo zilikuwa zinaachana nafasi. Ukizungumzia Portugal ni miongoni mwa timu ambazo na yenyewe zinapenda kuchezea mpira na kukupa nafasi. The same kwa Spain. Kilichoenda kuamuliwa, nafikiri kuna muda ubora wa vikosi nao wenyewe huwa unasaidia. Ukiangalia performance ya Lamine, no doubt kila mtu anaifahamu.
Lamine Yamal hakuwa yule ambaye watu waliexpect. Lamine Yamal alifichwa, kuna namna hakuwa na zile clean passes za kutosha. Alikuwa na block passes zilikuwa zinatokea akiwa anatoa pasi, kuna watu walikuwa na win mipira yake.
Nani alikuwa anafanya kazi ile?
Nuno Mendes.
Nuno umemwangalia katika michezo mingapi ya UEFA Champions League? Amefanya kazi kubwa na timu wachezaji kubwa. Kwa hiyo Nuno alichokifanya ni mwendelezo wa kile ambacho tumeshuhudia kwa mashindano ya UEFA Champions League.
Kwa hiyo tutegemee Ballon d'Or kwa Lamine Yamal, kwisha story yake.
Sioni kwenda kuchukua Ballon d'Or kwa sababu ya kwanza, ukija katika mashindano ya UEFA Champions League mara kadhaa mtu ambaye anachukua UEFA anakuwa na 80% ya kwenda kuchukua Ballon d'Or, ingawa tulishuhudia kuna msimu Ronaldo akuchukua Ballon d'Or lakini akaweza kuwa mchezaji bora wa dunia. Lakini kwa ninachokiona kwa sasa hivi, basi namuona Dembele ana asilimia kubwa ya kwenda kuchukua wachezaji huo, lakini bado unaweza kuwaona Yamal ni mchezaji ambaye ana future kubwa kwenye soka letu kwa maana ya umri wake, na ana bado ana nafasi kubwa ya kuonesha uwezo wake mkubwa ambao tayari ameshaanza kuonesha katika mashindano makubwa kwa umri wake mdogo. Alichokutana nacho ni kwa kutana na mchezaji mwingine mwenye umri mdogo kama yeye, pace kubwa, na mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu.
Pace kubwa.
Nilikuwa natamani kila muda nione bato yao, lakini mwisho wa siku lazima umsifie Nuno kwa kazi aliyoweza kuifanya. Umeweza kuona katika klabu yake ya PSG akiwa kwenye UEFA Champions League aliweza kumkabili vilivyo Mohamed Salah na hatukuweza kuona chochote anaweza kukifanya. The same kwenye semifinal dhidi ya Arsenal uliweza kuona kazi kubwa ambayo aliweza kufanya kwa Bukayo Saka. Kwa hiyo Nuno ni mchezaji ambaye tayari ameshaipambanua ni mchezaji wa daraja gani, ni mchezaji wa daraja kubwa ambayo kimsingi zaidi kila mwalimu anatamani kuweza kumtumia anapokuwa katika club. Kwa hiyo to me well deserve kwa mabingwa, na uliweza kuona hata baada ya CR7 kuondolewa kwenye kikosi, waliokuwepo walikuwa na motisha ya kuweza kupambania lile taji, na mwisho wa siku Roberto Martinez ameweza kuwa mwalimu bora na ameweza kuwa bingwa.
Bruno Fernandes, mchezaji wa Manchester United, alitokea bench kwenye mechi ya fainali, lakini kwa nini Bruno anakuwaga bora sana akiwa kwenye taifa kuliko kwenye klabu?
Hapa inategemea na mfumo ambao mwalimu anategemea. Unajua kuna approach ambazo zinatofautiana kulingana na yule ambaye anaenda kucheza naye, sio? Akiwa Manchester United mwalimu anajua jinsi gani anaweza kumtumia kwa sababu yeye tayari ameshakuwa nahodha ndani ya kikosi. Kwa namna yoyote timu ya Manchester inamzunguka yeye kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kutengeneza nafasi za kuweza kupata magoli ndani ya kikosi cha Manchester United. Lakini anapokuwa katika timu ya taifa kuna utofauti, kwa maana kuna timu ya taifa na timu ya klabu. Kwa hiyo ukizungumzia timu ya taifa, anakutana na mastaa, anakutana na wachezaji wengine tofauti wenye daraja kubwa kumzidi yeye. Na ndio maana hata katika eneo analocheza muda mwingine kuna wachezaji ambao daraja yake liko kubwa. Ndio maana ukuta mwalimu anamwanzishia benchi. Si mchezaji mbaya, lakini impact yake inaonekana pindi anapoingia ndani ya uwanja. Anakuwa ni mchezaji wa daraja kubwa ambaye naye anajaribu kuonesha, na hata ukiangalia mkwaju wake wa penalty inaonyesha kabisa yeye ni mchezaji wa aina gani. Nakumbuka alivaa ule usinga baada ya kuingia, hiyo yote kuonesha kwamba mwalimu anaheshimu kile anachokifanya anapokuwa katika klabu yake ya Manchester. Na ndio maana hata alipoingia alimkabidhi ile dambala kuonesha kwamba ni mchezaji wa daraja kubwa, lakini bahati mbaya mwalimu lazima ana first 11 yake ambayo anaamini kuanza nayo, na ndicho ambacho kiweza kutokea.
Tunaelekea kwenye international clubs, ile michezo ya klabu ya kimataifa, ambapo tuna timu zetu kutoka Afrika, tukitaja Wydad wapo, tukitaja Al Ahly, lakini tukiwataja Mamelodi Sundowns wako pia.
Kombe la dunia yeah, wapo Mamelodi, yes, yeah.
Hawa wanakwenda moja kwa moja kupambana na timu ambazo zinatoka nje ya ukanda wetu wa Afrika, Manchester City na Pyramids naye kwa sababu amechukua ubingwa pia naye anaingia pale moja kwa moja.
Unazungumzia PSG huko, umesahau Pyramid.
Wanakutana na Manchester City, wanakutana na PSG, wanakutana na Inter Miami, clubs kama hizo.
PSG usisahau.
Unahisi kuna nafasi yoyote ya timu zetu kutoka Afrika kujifua hapo kufika hata hatua ya nusu?
Unachoweza kusema tunaheshimu mpira kwa sababu ni mchezo ambao una matokeo katili sana. Lakini ukija kwenye swala la performance bado tutawapa wao waliokuwa juu kuweza kuchukua huu ubingwa. Ukiangalia PSG, ukiangalia Inter Miami, ukiangalia Manchester City na baadhi ya timu ambazo umeweza kuziona. Hii ni kwa sababu ya quality ya wachezaji waliokuwa nao. Kuna namna ambavyo mpira tunasemaga quality inaenda kuamua. Ukiachilia quality unategemea na performance ya timu. Ukiachilia performance ya timu, ubora wa wachezaji. Ukiachilia ubora wa wachezaji, tunazungumzia benchi la ufundi, aina ya mbinu ambazo wanatumia kwenda kukutana na timu pinzani.
Ya mpinzani.
Sasa hawa wote tumewatizama na tumeweza kuwaona. Swali la kujiuliza ni nani ambaye anaweza kubattle na Manchester City, kuweza kusema kwamba Manchester City ataweza kuchukua ubingwa. Of course msimu uliopita Manchester City hakuwa mzuri sana.
Hakuwa mzuri sana.
Hakuwa mzuri sana kwa nani? Kwa aina ya watu waliokutana nao katika ligi ya EPL. Lakini sasa anaenda kukutana na Ahly. Tunawaheshimu, wamekuwa mabingwa wa Afrika kwa mara kadhaa kwenye Afrika yetu. Lakini unapokutana na daraja lililomzidi, mara nyingi huwa game zinakuwa zinampalia. Sio mara moja wala si mara mbili amekwenda, lakini hakuna maajabu aliyoenda kuyafanya. Kwa hiyo ukiangalia Pyramid the same, ndio mara yake ya kwanza anakwenda. Of course wataingia kwenda kusajili wachezaji ili kuweza kuwasaidia katika haya mashindano, lakini bado utakuja kumzungumzia PSG ambaye naye daraja lake tumeliona na tumeweza kuona baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kwenda kucheza katika national team. Tunazungumzia Nuno, tumeweza kuona alichoweza kukifanya. Unamzungumzia mtu kama Dembele. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao ukiangalia wanapata nafasi katika timu zao kubwa za taifa ambazo daraja lao ni kubwa sana. Lakini bado utakuja kuzungumzia Inter Miami ambao huku utakuja kuwazungumzia sasa kama Mamelodi ambao kiukweli bado na wenyewe hawakuweza kufanya vizuri, kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Pyramids. Kwa hiyo unaona hizi ni timu ambazo zinakwenda kujitafuta kwa maana ya kuweza kuangalia nini ambacho pengine wanaweza kukipata, lakini kwa matarajio kwenda kuwa mabingwa siwezi kuwaona kwa sababu ya aina ya ubora na madaraja ambayo tayari wameshatengeneza hizi timu.
Sawa. Tukirudi nyumbani sasa, Martin Mwakiposa, na hapa nilikuwa natembelea kwenye mitandao ya kijamii, ligi kuu wameposti kwamba Kariakoo Derby ipo pale pale. Unahisi mechi ipo?
Mechi ipo kwa sababu ya bodi ya ligi imeshatangaza. Bodi ya ligi imetangaza kwamba mechi ipo na hawajabadilisha. Na bahati mbaya, bahati nzuri, nimepitia peji ya Simba na wenyewe wametoa taarifa kwa umma.
Wenyeji wa mchezo wanasemaje?
Wenyeji wa mchezo hawajasema chochote. Simba nimeona wameposti taarifa kwa umma kwamba bado dabi iko pale pale na bodi ya ligi imethibitisha hilo. Kwa hiyo kwa picha hiyo na taswira hiyo, maana yake mechi iko siku ambayo imepangwa.
Tukiangalia kibiashara, mpaka leo tarehe 10 Young Africans hawajafanya maandalizi yoyote kibiashara zaidi. Unahisi wanafeli au wana intend kwamba mechi haipo kweli?
Kusema kufeli nitakuwa wanawakosea heshima. Hawajafeli kwa sababu ambazo tayari wameshazitoa wao wenyewe.
kibiashara.
Nawazungumzia Young African.
Yeah.
Kusema kufeli nitawakosea heshima kwa sababu wametoa sababu zao ambazo wao wanaamini wakifanikiwa kutekeleza bodi ya ligi wataenda kucheza dabi. Kwa hiyo tuishie hapo kusema wao na waheshimu kwa kile ambacho wamezungumza. Ukija kwenye engo ya kibiashara, hapa ndiko ninapogombana na bodi ya ligi. Kwa maana ya hawawafikirii wale ambao wanaifanya ligi kuwa bora. Kwa sababu leo hii tunamzungumzia mwenye mamlaka ya kuonesha hizi mechi. Yeye anafanya advertising kuonesha kwamba mechi ipo.
Mechi ipo.
Lakini ukiangalia upande wa pili, bodi ya ligi wanasema mechi ipo. Ukiangalia muhusika mwenye jambo lake mpaka muda huu tunazungumza, maana yake leo tarehe 10, ukiondoa siku ya mchezo maana yake zimebaki siku 4. Si ndio? Katika siku 4 hizo unajiuliza, Yanga wameshatoa ratiba kuhusiana na upatikanaji wa tiketi?
Hapana.
Yanga wameshatoa maelekezo yoyote kuelekea katika huo mchezo? Je, Yanga ambao unaowajua mpaka muda huu wameshaanza kujiandaa na dabi? Maana yake hakuna. Maana yake hapa tunamkosea heshima au tunamkosea kutompa haki ya kimsingi yule mwenye mamlaka ya kuweza kuonesha ule mpira. Maana yake moja kwa moja anaenda kupata hasara kwa sababu tayari yeye ana advertising, na ukumbuka kwamba hii itakuwa ni mara ya pili kitendo hiki kinachotokea, na ukumbuka katika mara ya kwanza alitoa barua kuonesha kwamba alichokipata hakikustahili. Kwa hiyo kuna engo ya kibiashara, tunawafukuza hawa watu ambao tunawahitaji. Tunatamani kuwa na sponsors wengi, lakini katika picha hii tunawaambia msije, kwa sababu kunaonekana hakuna communication baina ya bodi ya ligi, mdhamini pamoja na timu husika. Kama kungekuwa na communication, maana yake haya yasingeweza kutokea. Kwa tafsiri nyepesi, tunawaambia msije kudhamini ligi yetu kwa sababu kinachoonekana ni utoto. Kama wangekuwa wamekaa wanatengeneza picha pamoja, haya yasingeweza kutokea. Ni aibu kwa ligi ambayo tunaipigia kelele ya 5 kwa ubora, lakini kinachotokea hakiakisi kile ambacho kinaonekana kwenye ligi bora 5 Afrika. Kwa hiyo kwa mantiki hii kuna eneo ambalo bodi ya ligi pamoja na wadhamini pamoja na vilabu wakae wajaribu kusuluhisha hiki kinachoendelea. Unawakosea heshima hata wale ambao wanahitaji kwenda kutizama huu mchezo. Tafsiri yake hamuwajali wale walaji, mnajijali nyinyi. Kwa nini sasa mnafikia huku? Kwa maana ya kama kulikuwa na tofauti yoyote, niliamini ongeza kukaa na kuweza kuzimaliza. Lakini kinachoendelea maana yake tunawafukuza wadhamini, na hii ubora tunaozungumza wa ligi kwamba ligi yetu ya 5 barani Afrika haileti picha kamili.
Sawa, hilo tunalichukua, lakini kuna jana wakati napitia mitandao ya kijamii afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, yeye alitoa press yake, ilikuwa mida ya saa 11 jioni na kuendelea pale. Kuna jambo aliligusia ambalo nilitamani kupata mawazo yako. CRDB Federation Cup ambalo zamani ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation Cup. Jana Ali Kamwe alisema hawajalipwa zile pesa za ushindi wa msimu uliopita, na wakamalizia kusema kwamba hawatacheza kama hawatapata ile pesa ya mshindi aliyepita ambaye ni yeye mwenyewe. Tunajiuliza shida ni nani? Ni Yanga hajazifuata zile pesa? Ni ligi kuu au TFF hawajawapa Young Africans haki yao? Ni CRDB hawajaleta pesa kwa TFF ili ziwafikie Yanga?
Ni aibu kwa shirikisho la mpira. Na si mara ya kwanza, hii itakuwa mara ya pili. Hawa wa Yanga. Nakumbuka kipindi kile Kagame iko kwenye ubora wao. Yanga walichukua ubingwa kipindi hiko na wakaleta ubingwa huu Tanzania. Kilichokuja kutokea Yanga, scenario hii hii ya pesa, Yanga wakupokea pesa zao. Kipindi kile tunaita Fati, Marehemu Ndoranga ndo alikuwa mwenyekiti. Yanga wakakomplain kuhusiana na hela zao, kwa maana walishinda ubingwa lakini mpaka hela leo hawakuweza kupata. Na walipoambiwa kurudisha kombe Yanga waligomea. Sasa kombe turudishe kwa sababu hela hawakuzipata. Kwa hiyo tayari kuna shida ilianzia nyuma. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, Ali Shaban Kamwe tumemsikia jana akizungumzia. Hii ni aibu. Ni aibu kwa bodi ya ligi, ni aibu kwa TFF. Kwa nini? Kwa sababu huu msimu unaenda kuisha. Isingekuwa haya yaliyotokea, manake msimu huu ligi ilikuwa ishaisha. Kwa hiyo manake ingekuwa msimu wa pili watu hawajapokea hela zao. Sasa hii ni kuchafua brandi za watu. Kwa maana ya kama kweli alichokisema Ali Shaban Kamwe, kama kweli, manake kuna mmoja lazima aje kuthibitisha hii kauli. Na kama kweli hela hakutoa, ni nini kilisababisha hiyo hela isitoke? Na je, Kama ilitoka, ni nani aliyekuwa amezitumia hizo hela? Kwa sababu kimamlaka una mamlaka kutumia hela ambayo sio yako, kwa sababu muhusika ndio ilibidi apewe ile hela. Sasa muhusika leo anakuja kuzungumza mbele, maana yake kuna eneo kuna shida, na hivi vitu vilibakia kuwa siri baina ya mdhamini, bodi ya ligi pamoja na klabu, lakini mpaka kuja kuzungumza mbele, maana yake kuna namna ambapo pale hapako sawa. Kwa napitia peji ya CAF nimeona wamewezesha, wanatafuta goli bora la msimu. Nimeona pale magoli mengi, nimemwona na Mzize ameingia pale
Clement Mzize pamoja na mchezaji wa zamani wa Young Africans pia Fiston Kalala Mayele.
Yes, nimeweza kuona wameweza kuingia. Kwa hiyo ni muda huu sasa wa kuangalia goli gani litakuwa bora la msimu.
Wewe kwa muono wako, kati ya magoli yote uliyoyaona unahisi lipi ni bora?
La Mzize. Ukiangalia alikopigia ule mpira, alafu yani the way ilivyokuwa move ya mpira, mimi kwangu anastahili.
Mzize anastahili.
Yeah.
Kuna neno kwa wawekezaji wenzio?
Nilikuwa napita kwenye group nimeona stories zikiwa nyingi sana pale, lakini uzuri wameelewa nini ambacho kinasababisha sasa hizi Mwisho wa msimu sasa hizi na ligi nyingi zimekuwa bado, lakini nawaambia wale ambao wanataka kujoin karibuni sana, group bado lipo, kuna group la pili tayari lishafunguliwa na mwanzoni mwa msimu watu watakula hela.
mwisho wa msimu. Sawa, basi hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida ulikuwa nami Victor Livingstone pamoja na mchambuzi pweza Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake ameniambia nisisahau hiyo. Mpaka wakati mwingine, usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na kusubscribe kwenye YouTube yetu channel ambayo yote unatupata kwa Dimba la Michezo. Mpaka wakati mwingine, asante.